إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala aelekeza maamrisho yake kwa waja wake waumini waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ni mtume wa Allah. Akawaambia, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi mlioamini mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa nyoyo zenu na ndimi zenu, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ndani yake kuna ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasabbihuhu bukratan wa asila, na mumtakase Allah subhanahu wa ta'ala, mumsifu Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati wa asubuhi na jioni. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha umuhimu wa kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala, yarwi lana Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. رواه الإمام البخاري. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha umuhimu wa kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala, sema mfano wa yule anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala na yule asiyemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, mathalul hayy wal mayyit, mfano wake ni kama yule aliye hai. Mtizame mwanadamu aliye hai na harakati alizokuwa nazo, mfano wake Mtume sallallahu alaihi wasallam amempigia huyu anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na yule asiyemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfananisha huyu na mayit, kwa sababu asiyemtaja Allah subhanahu wa ta'ala moyo wake umekufa, waliyadhu billah. Katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kuna uhai wa moyo, na ndiyo maana mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akapiga mfano huu wa ajabu. Lau kama Muislamu atakaa chini au zingatie, aangalie tofauti kubwa iliyoko baina ya yule aliyekuwa hai na yule aliyofikiwa na mauti. Ndiyo mfano aliyopiga Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu alhayy walmayyit. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Kuna ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha na ni za sahali sana kwa mtu kuzifanya, lakini wengi katika watu wako katika ghafla, haswa ibada hii ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Watawfiqu biyadillahi subhanahu wa ta'ala, tawfiq iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kithirisha, tukithirisha sote kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, kwa sababu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wahitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi katika wale ambao ni wazima na afya zao, lakini ni wachache wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati hakuna chochote kinachowazuia. Ibadallah, atakapofikiwa mwanadamu na mauti, atakumbuka yale aliyoyawacha katika huu ulimwengu, katika amali njema ambazo alikuwa aweza kuzifanya na ni sahali kwake yeye. Hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un, qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Mpaka anapomjia mmoja wao mauti, atatamani na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala lau kama atarejeshwa tena. Kwa nini? La'alli a'malu salihan, atatamani lau kama atapewa muda afanye amali njema, wakati kulikuwa na amali njema sahali sana aliziwacha nyingi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kalimatani khafifatani ala al-lisan ثقيلتان في الميزان حبيبتان للرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم متفق عليه. Tizama dhikri hii atufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaanza na utangulizi mtamu ambao kila anayesikia atamani ni utajo gani huo ambao umesifiwa na sifa hizi nzuri. Kalimatani khafifatani ala lisan, maneno mawili haya ni mepesi kwa ulimi wa mwanadamu, lakini thaqilatani fil mizan, ni maneno mazito katika mizani siku ya kiyama. Amali za mja atakapokuwa apimiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno haya mawili tu yana uzito mkubwa katika mizani yake ya amali njema. Tena habibatani lirrahman, yapendeza sana kwa Ar-Rahman subhanahu wa ta'ala. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Tizama herufi zake haya maneno, utakuta kuwa ni herufi sahali kwa mtu yoyote kuzitamka, nyepesi kwa ulimi. Lakini ni wangapi katika watu ambao wajua maneno haya, lakini ni wachache wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na dhikri kama hii. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallah alazim. Ya kuchukua wakati gani ndugu yangu Muislamu kutaja dhikri kama hii? Ibadallah, lau kama wataulizwa leo wafu wengi watajibu kunna na'lamu walakin lam na'mal, tulikuwa twajua lakini hatukufanya. Kwa tusiwe twajua fadhila kubwa hizi kisha tukaziwacha tukaja kujuta wakati atakapotufikia mauti, hatutoweza kuongeza chochote katika amali. Atamani wallahi aliyoko katika kaburi leo, lau kama aweza kutoka katika ulimwengu kusema subhanallah, akapata ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. An Samurah ibn Jundub radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahabbu al-kalami ila Allah arba'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema maneno yanayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala manne: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar la yadhurruka biayyihinna bada'ta, rawahu al-Imam Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Haya maneno manne yanayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Haikudhuru ndugu yangu Muislamu kwa lipi katika maneno haya utaanza katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ni amali nyepesi sahali, lakini wengi kati yetu sisi tuko katika ghafla, muda tupoteza bure katika mambo yasiyokuwa na faida, wakati ni rasilimali muhimu kwa mwanadamu. Na lau kama tutajua, wallahi siku ya kiyama hakuna kitakachomfurahisha mwanadamu kama akiutizama waraka wake wa amal akakuta ndani yake kuna kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.